Ni neno gani ambalo unataka madhabahu isimamie? Yaani we ukae pembeni kwamba wacha madhabahu inipiganie. Hili tatizo madhabahu isimame. Hii nyumba yangu madhabahu isimame. Hii safari niliyo nayo madhabahu isimame. Haya maisha tuliyo nayo ya sasa, pasipo madhabahu siwezi kushinda. Wacha madhabahu inipiganie. Wacha madhabahu isimame. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nataka niombe, niseme neno kwa ajili ya hii. Kila atakayechukua akutane na uwepo wa Mungu. Kila atakayechukua akutane na Mungu. Nataka niombe kwa ajili ya hii. Watumishi wote waliotangulia, hakuna jambo walifanya pasipo sadaka. Wote waliotangulia, hakuna majibu pasipo sadaka. Hata wa upande wa pili wanajua sana kutoa sadaka, kwa sababu wanajua katika kutoa sadaka kuna majibu. Kama mtu ambaye amefanya uharibifu kwako ametoa na sadaka, inakuwaje wewe uende tu useme Mungu nataka kufunguliwa, lakini Mungu anaangalia imani yako naambatanisha na nini? Kuna maombi, imani na sadaka. Haleluya. Nataka niombe, tunaomba tunaambatanisha na sadaka. Mungu uliye hai, mtakatifu, Bwana wa majeshi, peke yako hakuna Mungu mwingine. Wewe ni Mungu, Mungu wa Eliya, uliojibu kwa moto ukawaangamiza wale waliokuwa ni makuhani, watumishi wa Mungu wa Baali. Baba, Baba, peke yako tunakuita katikati ya hii madhabahu. Ni madhabahu yako iliyo hai, madhabahu iliyo hai iliyofanya uharibifu na moto ukashuka katikati ya Bwana ya ibada ambayo nabii Eliya alijenga madhabahu. Na sisi tunaungana e Bwana na hii ibada na Mungu wa Israeli, Mungu aliye hai, kuijenga hii madhabahu. Tunaomba Yesu Kristo, ikiwa kuna giza, vita na usumbufu wa kila namna, kama Eliya alivyopata usumbufu mwingi, katika jina la Yesu vikapata kukoma. Moto ukashuke ukalambe kila matatizo, moto ukashuke ukalambe kila vita, moto ukashuke ukalambe kila kamba, mitego ya kila namna, uharibifu na usumbufu wa kila namna kwa watoto wetu, kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye taifa letu, kwenye miji yetu, kwenye afya zetu, kwenye madhabahu zetu, kwenye vikundi vyetu, Baba, kwenye taasisi zetu, kwenye serikali yetu, tunaomba kupitia hii sadaka Baba, achilia maombi, vifungo vikaondoke, laana zikaondoka, hata mahali hapa tuliposimama vifungo vipate kuondoka kupitia hii sadaka. Tunaomba moto ushuke, urambe mapingo, kila aina ya vifungo, kila aina ya minyororo. E Mungu atakapogusa tu, e Mungu sikia maombi haya, vifungo viondoke, laana iondoke, mikosi iondoke, balazi iondoke, kila vita giza liondoke, kila vifungo na mapambano yaondoke, magonjwa kupitia hii sadaka yakapate kunyamaza sana majira haya, yapate kuyeyuka na kuondoka pindi tu Mungu atakapogusa hiki chombo, hizi bahasha, Baba, wakutane na uwepo wako katika jina la Yesu. Ikawafuatilia hata walioko shuleni mbali, ikawafuatilia walioko hospitalini, ikawafuatilia waliolala vitandani, ikafuatilia Bwana uchumi wao, ikafuatilia malango yao ya huduma, ikafuatilia malango ya utumishi wao, ya utumishi wao, ya uchumi wao, ikafuatilia Baba hata mahali walipokuwa wamesahauliwa wakakumbukwe kwa damu ya Yesu Kristo. Kupitia hii sadaka Mungu tunahitaji tukuone katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nikiomba na kuamini, amen. Sasa hiki chombo, hizi bahasha, kama alivyosema mtumishi wa Mungu, ninazigawa mimi mwenyewe. Unakuja kuchukua mwenyewe. Unaweza ukachukua 1, 2, 3 kutokana na idadi ya wewe mwenyewe. Unapokuwa unaomba ni wapi unakuwa unatazama. Kuna watoto wako Dodoma, kuna watoto wako huko Sumbawanga, kuna watoto wako shuleni kule Mbalizi, kuna watoto wako huko Tukuyu. Hausimami nao, lakini kinachoweza kuwasimamia ni sadaka, ni madhabahu ndio inaweza kusimama. Mtoto wako amelala yuko peke yake kule, lakini iko madhabahu ambayo inasimamia. Adui akitaka kujitokeza na jambo, madhabahu inainuka, Unainuka ulinzi kwa ajili ya mtoto. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata mume wako, ndoa yako, wazazi wako, mahali popote. Na jambo hilo liseme neno kwamba Mungu kupitia hii sadaka huu ugonjwa uanze kuyeyuka sasa hivi.
Yes. Amen.
Nataka nikwambie, imani, utakuwa unachukua we mwenyewe. Ninatoa mfano, nilikuwa nachukua kwenye ukoo wangu, najua kuna watu ambao wanasimamisha madhabahu zao zilizo kinyume, ndio naochukua na wasemeshea na maneno kwamba huyu huyu huyu, hii madhabahu ishughulike naye, huyu huyu huyu, hii madhabahu ishughulike naye, huyu huyu huyu, madhabahu ishughulike naye, kwenye familia yangu huyu na huyu na huyu, madhabahu ishughulike naye. Nikashangaa siku moja wasema tumuite mchungaji aje atuapishe ukoo, tumekusanyika. Mungu akakusanya kwa sintofahamu, wote wakasema tunamkiri Yesu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakasema leo hii tumeamua kuachana na miungu na mizimu na uchawi, tumeweka pembeni, tuelekeze kwa Mungu wako, tuwe tunaabuduje tukitaka kutoa sadaka, tuwe tunaabuduje tukitaka kumkumbuka Mungu. Nikasema yuko Mungu ambaye tutakuwa tunamuita kila siku. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa unaweza ukawa unainuka mwenyewe. Ninakuwa wa kwanza kuchukua. Ninajua umuhimu wa hii madhabahu, jinsi inavyonifanya niwepo hai mpaka leo.
Utakuwa unatoa sadaka kwenye chombo hicho, alafu unapitiliza unachukua bahasha yako hapa.
Ah, baba,
Ukitoa sadaka unapitiliza unachukua bahasha yako au bahasha zako.
achukua hizi hapa. Mimi nachukua bahasha zangu kama tatu. Najua kwa watoto wangu wa kike, iko nyumba yangu watoto wangu wa kiume. Naomba niwekee pale mama. Unasema mwenyewe nikupe ngapi? Moja tu mama. Okay, ikashughulike na majirani zako pia. Mbili mama anasema ina watoto. Mwingine anasema moja. Mwingine anasema moja mbili. Oh, okay. Anataka nne. Anajua na watoto wa kike hawezi kushughulika nao. Huwezi ukashika rungu la kushughulika na watoto, sadaka itashughulika. Rungu haliwezi likafuata. Huko Sumbawanga utatembea nao saa ngapi? Ngapi? Unataka mbili. Unataka ngapi? Mmoja mwanangu. Unataka mbili. Mmoja. Anayetaka mbili yuko wapi? Tatu. Tatu. Anayetaka moja. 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 Unataka nne? Tatu. Okay, anasema ipo ya mume wangu na ya mama yangu. Tatu. Mbili. Chukua mbili. Nikupe tatu. Wacha madhabahu ishughulike.
Utusyege poki we mojo gwangu Joshua ni ujiku kubatiraga uponege poki mubibi vyosa uchisakuwaga ubupone
Weka pembeni, mwachie Bwana. Nikupe ngapi mama? Nikupe tatu. Nakwambia hivi, jenga imani, utaona mabadiliko makubwa. Mimi nakwambia, wewe sema neno, wewe sema neno. Usilete bila kusema neno. Sema neno. Nina maana yangu, ndio maana nasema nagawa mwenyewe. Mtumishi wa Mungu anasema naomba moja. Mungu ashughulike na wewe baba.
ima ukajapo urwe nurutusyo loruri kuntwa ima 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 ukajako urwe nurutusyo loruri kuntwa
Asante mama. Mungu akubariki mama. Mungu akubariki mama yangu. Mungu akutendee. Shika hizi hapa, ngoja nikupe zipo ngapi mama? Ngapi? Tatu. Wacha madhabahu ipigane. Tatu. Wewe ambatanisha na sadaka yako na maneno. Ngapi mwanangu? Mbili.
tubuke tukete ikisukira ikisukia mojo kinunufijo jo Jerusalemu ugwa kumwanya kyo kisukia mojo kyo kibagire ena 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 kyo naloli kikupurutusyo umojo gwangu ena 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 kyonaloli kikupurutusyo umojo gwangu
Moja ya baba na mama, moja ya kwako. Wacha madhabahu ishughulike. Tatu. Asante. Madhabahu ishughulike na maisha yako. Tano. Asante sana. Na Mungu akutendee. Na Mungu akutokee. Na iwe hivyo Mungu afanye. Iwe hivyo Mungu afanye. Ngapi mama? Moja. Mbili. Asante sana. Wacha Mungu ashughulike, ashughulike na mahali pako. Asante sana.
kutusya kwa Yesu.
Shika hiyo bahasha yako kwanza mkononi, nikutamkie kitu. Sema, Bwana Yesu, kupitia hiki chombo, kupitia hii bahasha, ninaomba kufunguliwa, ninaomba kuvuka, ninaomba nikumbuke kwa imani hii, hata kuchukua tu hii sadaka, ninakuamini, ninakuomba univushe katika huu mlima, ninaomba univushe kwenye huu mlima, ninaomba niondolee kila mlima, kila mlima, kila mlima maishani mwangu, kila msiba maishani mwangu ukanyamaze kupitia hii sadaka. Kuanzia sasa hivi, tatizo langu, shida yangu, msiba wangu uanze kuyeyuka, uanze kuyeyuka, uanze kuondoka, uanze kutawanyika, uanze kuniachia, nione kufunguliwa kwa watu wa nyumbani mwangu na walioko mbali, walioko karibu. Madhabahu anza kushughulika. Ninaposikiliza kwenye ibada hii, kwenye mkutano huu, Roho Mtakatifu uendelee kushughulika, uendelee kushughulika na msiba wangu, na milima yangu, na vifungo vyangu, na kila aina ya vizuizi vipate kuondoka kuanzia sasa hivi kwa damu ya Yesu. Amen. Amini hivyo, mambo yanaendelea kutendeka. Mungu ni mwaminifu na namuamini. Haleluya, haleluya. Ninasema siku zote, sijaleta habari za kwangu, sijaleta habari zangu mwenyewe, nimeleta habari za Yesu, habari za Yesu Kristo aliye hai. Hebu sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Unaposema Yesu, nataka nikwambie hivi, kuna vitu vinatendeka vikubwa kuliko unapofikiri. Hakuna kitu kinachomtisha shetani. Shetani hatishiki na pesa. Nikwambie, pesa ni vitu ambavyo shetani anavitumia kukamata watu. Pesa ni vitu ambavyo anafanya kuwachanganyishia watu. Pesa. Ndio maana usipokaa vizuri eneo la pesa, wengi wameanguka, wengi wamepotea, wengi tunao katika safari, wengi tunao katika utumishi. Ndio maana hata serikali nyingi katika utumishi, kwa sababu wengi wamehubiri pesa, hawajahubiri Mungu, hawajahubiri Kristo, hawajahubiri Roho, hawajahubiri dhambi, wamehubiri vitu mpaka mwisho wa safari. Nataka nikwambie hivi, hapa tunahubiri habari za Mungu, habari za Yesu, habari za uwezo wake Roho Mtakatifu, habari za mwana wa Mungu aliyekufa akafufuka, ambaye yeye ukiangalia habari zake hazijawahi kukoma na haziji kukoma. Dunia itapita na vitu vyote, vitu vyote unavyoviona vitapita, mabenki yatapita, na wanaoyasimamia watapita, na wanaooperate huko Ulaya watapita, na vitu vinaongezeka, maarifa haya yote yatapita, lakini neno tu halitapita milele yote. Ni Biblia inasema, kocha kung'ang'ana nacho ni neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Unapolitaja jina la Yesu, moto unawaka. Unapotaja jina la Yesu, moto unawaka, vifungo vinaondoka. Na kazi ya moto, nasema kazi ya moto, kazi yake ni kuteketeza, ndo kazi yake, na anafananishwa na moto. Soma Yeremia anasema yeye ni kama moto. Kama ni moto, kazi yake ni kutekeleza. Moto kiingia hapa, hii madhabahu, hili jukwaa linateketea. Kwa hiyo kazi yake yeye akiingia nyumbani kwako, kama ni moto umeingia nyumbani, nyumba inatowaka moto, inateketea. Kwa hiyo yeye akiingia anachagua, anakuacha wewe ukiwa hai kama alivyochagua. Moto na mvua ya mawe ilikuwa inanyesha Gosheni, lakini wana wa Israeli walikuwa salama, Walipigwa tu maadui, maadui wanapigwa tu, maadui wanapigwa tu, maadui wanapigwa tu. Hebu sema wapigwe, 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 wapigwe kwa jina la Yesu. Sema wapigwe, maadui wapigwe kwa jina la Yesu. Katika anga hili wapigwe, wanaochochea magonjwa wapigwe, wanaochochea uharibifu wapigwe, wanaochochea uchafu wapigwe, wanaochafua vijana wapigwe, wanaochafua kina mama wapigwe, wanaochafua ndoa wapigwe kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ndio, unapolitaja jina la Yesu ni moto. Ndio maana ukitaka kumtesa adui, wewe taja jina la Yesu, taja damu ya Yesu, taja uwezo wa Yesu, taja jina la Yesu. Hakuna usalama kwa adui. Haleluya. Sema jioni ya leo, hakuna usalama upande wa adui. Sema kwa jina la Yesu, tunaharibu kwa jina la Yesu, tunaharibu mitego kwa jina la Yesu, tunalifungua anga kwa jina la Yesu, tunaondoa mitego kwa jina la Yesu, tunafuta maneno yao kwa jina la Yesu. Ndiyo waliokutamkia mabaya yanafutwa. Haleluya. Usiangalie watu mko wangapi. Danieli alikuwa peke yake, wakiongezeka wanakuwa watatu, wameongezeka wanakuwa wanne. Hawa watu walibadilisha hali ya hewa kwenye mji, hawa watu walibadilisha hali ya hewa jiji, hali ya hewa nchi, hali ya hewa ya nyumba, hali ya hewa ya ukoo, hali ya hewa ya familia inabadilishwa na mtu mmoja. Usitazame wengi ambao wako pembeni, tazama wewe. Simama kama Danieli, simama kama Danieli, kubadilisha hali ya hewa ya mji wa Nzovwe, kubadilisha hali ya hewa ya kanisa hili. Hebu sema Yesu, sema Yesu. Tunabadilisha kila hali ya hewa, tunabadilisha kila hali ya hewa, tunabadilisha kwa jina la Yesu. Ndio, usiogope. Kuna watu wanaogopa. Haleluya. Ukifunguliwa macho katika ulimwengu wa roho, maelfu yaliyoko hapa, maelfu yaliyoko hapa, maelfu na maelfu, maelfu na maelfu yako katika viwanja hivi. Mbingu zinashangilia, mbingu zinatambua. Mtu mmoja anaposema Yesu anaweza, mtu mmoja anaposema Yesu anaweza. Nataka niwaambie watu wa Nzovwe, cha kwanza, munayo imani. Mungu anaitazama imani. Kusimika tu ili hema, kulijenga ili hema, munayo imani. Kwa imani hiyo hiyo nataka nikwambie, Yesu awavusha, Yesu awavusha. Hata ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, yani nataka nikwambie, unaweza kuambia mlima Mbeya ukahama. Nataka nikwambie mama, kwa imani hiyo hiyo livusha kanisa, kanisa linavuka. Kwa imani hiyo hiyo Nzovwe inavuka, Mbeya inavuka, Tanzania inavuka. Nataka nikwambie hivi, imani yako hata kama ni ndogo, unamtumainia Mungu kwa imani hiyo hiyo, oh, familia inasonga, kanisa linainuka. Hauwezi ukaona leo kizazi kinachokuja, Mungu anakumbuka siku ya leo. Kwa imani hii watu watavuka, watoto wataolewa, watoto wataoa, watoto hatutaaibika, watoto watafaulu, watoto watafaulu, watoto watazaliana. Kwa imani hii ambayo ni ndogo, Mungu anaitazama, anaisamini. Ni neno la Yesu mwenyewe alisema, ungelikuwa laiti kama mungekuwa na imani ndogo, maana kwa imani ndogo hiyo hiyo kama punje ya haradali ninavusha, anaweza kuhamisha mlima. Nami nasema hivi, mlima ulio nao uondoke kwa jina la Yesu. Mlima ulio nao uondoke kwa jina la Yesu. Kama ni neno la Bwana linasema, anaweza kuondoa mlima, anaweza kuondoa dhambi, anaweza kuondoa mateso kwa watoto wako, anaweza kuondoa watoto wanaolewa, anaweza kuondolea hiyo zinaa inayowatesa, tamaa zinazowatesa, hiyo tabia mbaya inayowatesa. Anasema kwa imani hiyo anaweza kuondoa. Haleluya. Usijitazame, usijidharau. Mungu amekupa neema wewe, kama alivyompa Danieli, Daniel alisimama kwa imani. Danieli alifunga vinywa vya simba. Danieli kwa imani, Danieli alifunga vinywa vya simba, alizima moto, haukuwa na nguvu. Danieli kwa imani aliyokuwa nayo. Nataka nikwambie hivi, hebu sema ninafunga, nafunga vinywa vya simba, nafunga vinywa vya simba wanaonishambulia katika ndoto, wanaonishambulia maono yangu, wanaonishambulia imani yangu, wanaonishambulia afya yangu, wanaoshambulia, hao ni maadui. Funga vinywa vya simba, funga vinywa vya simba, funga katika jina la Yesu. Ndio nataka nikwambie, adui yuko anazunguka huku na huku na kuachilia elimu zinazodanganya, elimu nyingi zinazodanganya watu. Hapa kuna maswali mengi. Wengine wanasema mbona tuko watu kadhaa, mbona tuko wangapi? Nataka nikwambie, Mungu anachonisemesha, Mungu anakwambia hivi, imani hiyo hiyo ulio nayo, imani hii baba mchungaji ulio nayo, imani watumishi wa Mungu mlio nayo, kujenga hili hema hapa ni imani tosha. Mtu anamebeba imani yake ya kwamba hata wakija wawili Tanzania inapona, hata wakija 20 Tanzania inapona, hata wakija 100 Tanzania inapona, hata wakija watatu gari kanisa linapona, hata wakija watano wakina mama watapona, hata wakija wawili wakina baba watapona, hata wakija wanne kwaya kuu itapona, hata wakija watatu watu watapona, watapona, watapona. Sema watapona, watapona. Walioko hospitalini watapona, walioko shuleni watapona. Kwa imani hii watu wanavuka. Nataka nikwambie, imani yako hiyo hiyo, simamia hiyo imani. Nataka nikwambie hivi, kwa imani hii ni imani kubwa kuliko imani hii, ni kubwa kuliko imani hii, ni kubwa kuliko. Haleluya! Na mimi nasema Mungu akutendee kwa jina la Yesu. Mungu afanye kwa jina la Yesu. Tena usikate tamaa, kawavute na watu wengine. Nguvu ambayo Mungu ameiachilia hapa kwa ajili ya kuhudumia sio ya kawaida. Ninakwambia Mungu angekufunulia uone. Mungu angekufunulia uone. Angekufunulia uone, ushangae kinachoendelea mahali hapa. Nakwambia mwenye macho nafikia naelewa kinachoendelea hapa. Hivi ninavyokuambia kuna vitu vinaendelea. Kuna kazi kubwa inaendelea. Kuna kazi kubwa inaendelea. Usikate tamaa. Sema Bwana Yesu, naomba roho ya kuendelea. Naomba roho ya kuendelea. Naomba kuendelea. Nasema mama endelea, baba endelea, kaka endelea, wachungaji endelea, waimbaji endelea, wahubiri endelea. Endelea, endelea. Endelea kufanya, endelea kuvuka, endelea kwenda, endelea, endelea kuhubiri, endelea kuimba, endelea kuomba, endelea kumtukuza Bwana, endelea, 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 na Mungu akunyanyue kwa imani hii. Endelea, sema kwa jina la Yesu. Ndio nataka nikwambie, neno la Bwana linasema katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 27, kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 27, neno la Bwana linasema usimpe nafasi Ibilisi. Nitakwambia neno hilo upate kuona. Usimpe nafasi Ibilisi. Hapa unaweza ukatendwa jeuri. Unaweza ukatendwa jeuri. Nataka nikwambie hivi, usimpe nafasi Ibilisi. Ukimpa nafasi Ibilisi hata kutengenezea vikao. Ukimpa nafasi Ibilisi hata kutengenezea wasiwasi. Ukimpa nafasi Ibilisi hata kutengenezea magonjwa. Ukimpa nafasi Ibilisi hata kutengenezea mashaka. Ukimpa nafasi Ibilisi atakufundisha tabia mbaya. Ukimpa nafasi Ibilisi atakutengenezea nafasi ya kufanya uharibifu. Ukimpa nafasi Ibilisi anakushawishi kutenda dhambi, anakushawishi kufanya uharibifu, anakushawishi kufanya ibada za shetani. Ukimpa nafasi, atakufundisha waganga waliko wanakopatikana, maana umempa nafasi.
Ukimpa nafasi hata kufundisha kufanya usengenyaji, maana umempa nafasi. Ukimpa nafasi hata huko serikalini unakofanya kazi, ofisi ulio nayo ziba sana. Cha kufanya uzibe ni damu ya Yesu. Hakuna kinachoweza kukusaidia, ni nguvu za Mungu ndizo zinazoweza kukusaidia kuziba nafasi. Usimpe nafasi adui. Ukimpa nafasi adui, anakushambulia, anashambulia watoto, anashambulia ndoa. Usimpe nafasi adui kwenye ndoa yako. Usimpe nafasi adui kwenye biashara yako. Usimpe nafasi adui kwenye huduma ulio nayo. Usimpe nafasi ibilisi, yani shetani. Usimpe nafasi. Haleluya. Ukimpa nafasi atakufundisha uzinzi. Ukimpa nafasi atakufundisha uchawi, maana umempa nafasi. Unaanza kusema we bwana unafanikiweje katika hayo unayofanya? Si unajua kabisa mwenyewe. Unaanza kuuliza, unataka kumpa nafasi. Hebu niambie vizuri, unasogeza na kiti, unampa nafasi, unaanza kumsikiliza. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, hata mahali hapa usimpe nafasi adui, asije akachukua nafasi ukaanza kumsikiliza kwenye mkutano nini kinaendelea. Wewe mwambie njoo uone. Usimpe nafasi anayesema umesikiliza nini, mwambie njoo, masikio unayo na macho unayo, njoo uone. Nataka nikwambie usimpe nafasi. Unaponisikiliza na kunitazama, usimpe nafasi ibilisi kwenye hiyo ofisi. Usimpe nafasi ibilisi kwenye biashara yako. Ukimpa nafasi adui kwenye cheo ulicho nacho, hata kutumikisha. Ukimpa nafasi kwenye huduma ya uimbaji, hata kutumikisha. Ukimpa nafasi adui shetani kwenye huduma ya uchungaji, hata kutumikisha. Kwenye kanisa mkimpa nafasi adui shetani, zitahubiriwa fedha wala sio injili. Haitahubiriwa dhambi wala sio injili. Hatahubiriwa mtu kwenda mbinguni wala sio injili. Watahubiriwa watu vitu vya duniani. Usimpe nafasi. Hebu tumia akili. Usimpe nafasi akachukua nafasi akaanza kuwasurubisha, akachukua nafasi akawaonesha milango mingine. Ukimpa nafasi hata kufundisha uharibifu. Ukimpa nafasi anafundisha, na yeye ana mafundisho mazuri. Haleluya. Atakufundisha uganga, atakufundisha uchawi, atakufundisha ushirikina, atakufundisha kutenda dhambi za uzinzi, atakufundisha kuoa mke wa pili, atakufundisha kuoa mke wa tatu, atakufundisha kuoa ndoa mbili, atakufundisha kufanya uganga, atakufundisha mambo mabaya. Na yote hayo adui anataka kupitisha uharibifu kwenye maisha yako. Anapitisha uharibifu kwenye afya, kwenye biashara, anapuruni vitu, anaanza kuondoa vitu vya Mungu, anaingia yeye akikamata. Ndoa inavurugika, biashara inavurugika, utu unavurugika, afya zinavurugika, maana umempa nafasi adui. Sema tunamnyima nafasi, tunamnyima nafasi, tunamnyima nafasi kwa jina la Yesu. Maana yeye anachochea magonjwa, akiingia anafungua milango ya magonjwa, magonjwa yanaingia, mapepo yanaingia, laana zinaingia, mikosi inaingia. Nini kinachoweza kukusaidia? Ni jina la Yesu, ni nguvu za Yesu, ni nguvu zake yeye aliye hai. Nataka nikwambie, ukilitaja jina la Yesu, yani watu walio upande wa pili wanasema huyu hatumuelewi. Walio upande wa pili hawawezi kukuelewa mama. Wanaotumikia mambo mengine hawawezi kukuelewa wewe ulioko hapa. Hawawezi kukuelewa hata unaponitazama. Ukimshikilia Yesu hawezi kukuelewa, na hawawezi kukuelewa na kutangazia. Na ukiona unaeleweka huku umemshikilia Yesu, maana waliomshika Yesu wakiingia kwa wazinzi, wazinzi wanaacha kusema uzinzi. Wakiingia kwa walevi wanaacha kusema ulevi. Wakiingia kwa watu wanaolewa wanaacha kuyasema. Wakiingia mahali ambapo pamekana waganga, waganga wanasema ameingia mtu wa Mungu, wananyamaza. Oh, hata mapepo yanajua. Nataka nikwambie, hata magonjwa yanajua. Akiingia mwana wa Mungu, Yesu alipoingia akakutana na pepo. Oh, pepo likasema, nina nini basi na wewe? Nina nini basi na wewe? Nina nini basi na wewe? Maana amembeba Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie, walio na Yesu hawaelewekagi.
Hawaelewekagi kwamba eti wanaeleweka, yani kueleweka na watu wa ulimwengu hawaelewagi. Kwa hiyo ukiona watu wanasema hawakuelewi mama na huku umeokoka, ujue vitu vyao vimeharibika, ujue mambo yao yameharibika. Na wewe hapo nimekuambia, wewe mmoja una uwezo wa kusimamisha anga hili kusudi la Mungu likasimama. Hakuna mapepo kupita, hakuna uganga kupita kwenye kanisa hili. Unaweza kusimamisha kusudi, hakuna wachawi kuingia wakatoka wameroga, wakiingia wajikuta hawana kitu, wakiingia wajikuta hawana kitu. Nini kinachoweza kuondoa hayo yote? Ni kumnyima nafasi adui. Haleluya! Ukimpa nafasi uzinzi unaendelea, ukimpa nafasi uganga unaendelea, ukimpa nafasi ushirikina unaendelea, ukimpa nafasi tamaa bado zinaendelea. Na shetani amepiga hapo, amewafumba watu wengi. Nataka nikwambie, wanaponitazama popote, makanisa mengi sasa hivi yamefungwa na pesa. Sisemi utani, yamefungwa na pesa. Pesa imeua makanisa, pesa imeua utumishi, pesa imeua makanisa mengi, yamekwamia hapo. Na kujua kama ni shetani ameingia mahali popote. Nikwambie hivi, unapotazama na kunisikiliza, mahali popote ambapo makanisa yanaendelea na miradi mikubwa sana, Mungu wamemweka pembeni asilimia kubwa. Nataka nikwambie, waliombeba Yesu, hata sumu ikitegwa, sumu ina bounce. Walitega vyakula vilikuwa na mauti, wakamwita mtumishi wa Mungu akasema leteni mauti. Wamesema iko sufuriani, akasema lete, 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 leteni, lete. Amembeba Yesu, amembeba Mungu, anajua mauti haipo ukimwita Mungu, mauti haipo. Nataka nikwambie hivi, ukimbeba Yesu, hey, hivi wewe utaenda kutalii, yani nitoke hapa niende kutalii, niseme naenda Matema. Nataka nikwambie hivi, hata kama wewe ndugu yangu anasema tutaenda Matema, nendaga Matema, nenda katalii. Nikienda huko nabeba na spika na kwenda kuhubiri. Haleluya. Nabeba spika na kwenda kuhubiri. Siwezi nikaenda Matema kutalii. Mimi nikaseme nimekuja kutalii Matema mimi. Haleluya. Nakwenda kutalii, nakwenda kutalii Dar es Salaam kutalii. Natamani kuhubiria mpaka miti. Natamani kuhubiria mpaka mawe. Natamani kuhubiria mpaka bahari. Siwezi. Siku moja nimekuta limuto limejaa pale, naenda Dar es Salaam nakuta limuto limejaa. Limezuia watu kule, magari yamejaa upande wa pili pale Doma. Mto umejaa. Mto umejaa masaa kama matatu. Nikasema hapa wengine wanashangaa mto, lakini mimi kuna ibada hapa ya tofauti. Nikatembea nikavua viatu, nikaingia kwenye lile limuto ambapo liko kwenye mashamba shamba kule kwa juujuu. Nikaingia nikalikanyaga, nikaanza kulisemesha kwamba watu wote waliokaa hapa, waliozuiliwa huko, hii nguvu ambayo wanaliogopa ile limuto, nataka wamuogope Mungu. Nikageuka upande wa pili, nikakanyaga, nikasema siwe mto wanakuogopa. Kwa imani hii nataka walio upande huu wakuogope Mungu, wakuogope Mungu, waokoke. Hii hofu waokoe, hii hofu waokoe. Maana hili ni mto limezuia waganga, limezuia maprofesa, limezuia madereva, limezuia abiria wa kila namna. Hapa tumechanganyikana watu walio wa kila namna, wanajeshi wamo, maaskari wa kawaida wamo, wenye vyeo wamo. Hapa hapa wewe ni mto, okoa watu. Nikawa natoka, hawaelewi, wanasema ulikuwa kuchunguza. Nasema ndio. Haleluya, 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 haleluya. Unaponitazama na kunisikiliza, ulioko serikalini, usimpe nafasi Ibilisi, atakufanya uongoze vibaya. Ulioko kwenye dini, mchungaji, askofu, mtumishi, mhubiri mwenzangu, mtume na nabii, usimpe nafasi Ibilisi, atafanya ufanye vibaya. Wako wengi waliotangulia walimpa nafasi wakatumikisha vibaya. Sauli alitumika vibaya, akampa nafasi Ibilisi, hata Mungu akamkataa, akasema kwa sababu hukunisikiliza na mimi nimekukataa. Mungu asije kukukataa. Baba yangu usije ukakataliwa, iwe ni serikalini. Usimpe nafasi shetani, usimpe nafasi. Ukimpa nafasi, vikundi vitatengenezwa vya kukutafuta. Ukimpa nafasi, utatafuta vikundi vya kutafuta watu, utatafuta kumwaga damu za watu, utatafuta kuvizia watu, utaanza kutafuta na walinzi huku na huku, kwa sababu umempa shetani nafasi. Usimpe adui nafasi. Unaponisikiliza, na vita inaingia kwako kwa sababu ya kumpa shetani nafasi. Nataka nikwambie hivi, unapomtaja Yesu kuna vita.
Ukisoma kitabu cha Mtume Paulo cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 6, Biblia inasema hivi, watu wakachukua nafasi ya kumkamata mtumishi wa Mungu Paulo. Walipowakamata, waliwakamata kwa sababu ya nini? Wanasema hivi, nikusomee. Mimi siwezi nikakurusha serikali, nataka nikwambie nimekuja kwa ajili ya kuokoa Tanzania, kuokoa Mbeya, kuokoa jiji hili, kuokoa makanisa. Kanisa la Moravian, okokeni kweli kweli. Unaponitazama jimbo la Kusini, okokeni. Wachungaji okokeni, waimbaji okokeni, kwaya kuu okokeni, hizo kwaya za kati okokeni, kwaya za uinjilisti okokeni. Hata makanisa yote unaponitazama, okoka kweli kweli. Acha kumtumikia Mungu mguu mwingine huko, mguu mwingine huko. Injili mnazichukia, mnataka na mikutano ambayo hayana utukufu. Nataka nikwambie hivi, utukufu ni kulitaja jina la Yesu na kuwavusha watu, kuwavua watu wasiomjua Yesu waingie kanisani. Mnakaa mnajaa wenyewe ndani, wenyewe ndani. Jana tulikuwa wote, kesho tuko wote. Kaihubirini injili, tokeni, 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 tokeni. Kahubiri injili, mikutano ya injili ya nje, kahubirieni watu wamjue Mungu. Tuko hapa Nzovwe, mkutano wa nje, tunawahubiria mataifa wanakosikiliza kokote duniani. Sikilizeni, ni saa ya mwisho. Usipokuwa na Yesu na pesa ni bure, usipokuwa na Yesu na vyeo ni bure. Hata ungeendeshwa kwenye magari unakaa walinzi huku na huku, usipokuwa na Yesu ni bure, ni bure, ni bure, ni bure. Hebu sema Yesu, hebu sema Yesu. Ndio. Yaani watu wanaimba kawaida tu. Watoto wao huko wanafanyia kwenye madanguro. Wanasema tuna Yusufu akawaga akasema, wewe hebu okoka kweli kweli. Vusha watoto wako, vusha familia yako, vusha taifa lako, vusha. Mungu amekuamini, Mungu amekuamini wewe. Acha kufanya vitu ambavyo Mungu hajakutuma. Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote. Wakina Paulo walipolitaja jina la Yesu, wakasema eti hawa watu wanalitaja jina la Yesu ambalo hatulijui hata jina hilo lilikotoka. Wakaanza kuwashambulia. Haleluya. Haleluya. Nataka nikusomee hicho kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Nataka nikwambie ule ukweli ili tutawanyike vizuri. Unielewe kwa nini hao watu walishambuliwa. Na unapolitaja jina la Yesu atakaposimama hapa, ulitaje kweli kweli. Na tutakapokuwa tunasimama ndipo tutakapotoa na sadaka, si ndio? Hatujatoa si sadaka. Wametoa. Haya basi sadaka yangu bado hamjachukua. Haleluya. Siwezi nikaja madhabahuni bila kutoa sadaka. Haleluya. Haleluya. Sema Yesu. Sema Yesu kwa nguvu. Sema Yesu. Hata uko mbali sema Yesu. Uliyekaa nyumbani sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Matendo ya Mitume. Usikie Matendo ya Mitume 17 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: na walipowakosa wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa kwa mji, wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hao waliopindua ulimwengu wamefika na huku nako. Sikia kuupindua ulimwengu kwenyewe sasa. Na Yasoni amewakaribisha, na hawa wote wanatenda mambo yaliyo kinyume cha amri za Kaisari, wakisema na kwamba yupo mfalme mwingine aitwaye Yesu. Ukiwa na Yesu huwezi kupendwa, nataka nikwambie. Ukiwa na Yesu lazima wakutafute. Wanamtafuta, wanasema anamtaja Yesu. Sikia sasa, alipokuwa anamtaja Yesu wanasema anaupindua ulimwengu. Haleluya. Hebu sema tunapindua. Tunapindua. Inua mkono namna hii. Acha kuweka mkono kwenye, sema tunapindua. Alafu ujuage kupindua, si unajua eh? Sema tunapindua. Tunapindua ulimwengu wao, mji huu wa Nzovwe. Tunapindua ulimwengu wao, jiji la Mbeya, huko barabarani, huko barabarani, huko barabarani, huko angani, huko angani, huko masokoni, Ulimwengu wao, ulimwengu wao, ulimwengu wa giza, ulimwengu wa giza. Sema tunapindua ulimwengu wao unaosukuma mabaya, unaosukuma dhambi, unaochochea dhambi, ulimwengu wao unaochochea kiburi, unaochochea kiburi, unaochochea anasa, unaochochea dhambi, unaochochea mafarakano, unaochochea magonjwa. Sema tunaupindua, tunaupindua, pindua, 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 pindua kwa jina la Yesu. Sema tunapindua, tunapindua, pindua hayo magonjwa, pindua hayo magonjwa, pindua hiyo kansa, pindua hicho kifua, pindua hayo mapepo, pindua hiyo sukari, pindua hiyo TB, pindua hiyo BP, pindua, pindua hiyo pressure, pindua, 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 pindua kwa jina la Yesu. Sema Yesu, napindua kwa jina la Yesu ulimwengu wao, ulimwengu wao, ulimwengu wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie hivi, wewe unaweza ukawa unaona ni jambo la kawaida tu. Mama yangu usinyamaze ninapokuambia, baba usinyamaze ninachokuambia, wewe fanya tu, wewe fanya tu, wewe fanya tu, wewe fanya tu. Hawa walipindua ulimwengu, wanasema wameupindua ulimwengu. Nini kilichosababisha? Wanasema wanalitaja jina la Yesu huko, huko jina la Yesu, huko jina la Yesu, huko Yesu ni nani? Nataka nikwambie hivi, Yesu ni Bwana na Mwokozi. Yeye ni yule yule, yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ni mwanzo na mwisho. Hakuna wa kufananishwa na yeye. Yesu ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka yote, hakuna wa kufanana naye. Hebu ita Yesu mji wa Nzovwe, ita Yesu mji wa Nzovwe, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, sema Yesu, fungua milango, fungua milango, fungua njia, fungua njia kwa jina la Yesu. Simama, nimekuambia simama. Unasimama huku unasonga mbele. Tuko wengi sana, wewe usione kama watu ni wachache. Nimekwambia hivi, kuna maelfu ya watu yako hapa hapa, maelfu ya watu yako hapa. Usiogope, usiogope. Mbingu zinatetemeka, mbingu zinatikisika, mbingu zinashangilia. Wewe kukusanyika kwenye makutano haya, mbingu zinashangilia. Maana wako watu rufaa wanafunguliwa, wako watu kule nyumbani wanafunguliwa, wako watu huko wanaachana na dhambi, huko wanaachana na uharibifu. Wako watu kwa ajili ya wewe kuwepo hapa. Mbingu zinaangalia. Hawa watu wako katika jiji la Mbeya. Hawa watu jiji la Mbeya lazima lilindwe. Jiji la Mbeya lazima lilindwe. Maana yuko mtu mmoja anayesimamisha kusudi, anayetaka kusudi lisimame. Yuko mtu mmoja. Mungu hatazami maelfu na maelfu ya watu wengine, anakutazama wewe. Tusimame tu hapo, usiogope. Hatutaki kutimwatimua mavumbi. Wewe ingia tu. Wewe ingia tu. Wewe ingia tu. Wewe ingia tu. Mungu anakutazama wewe. Wewe. Na tumechukua vyombo vya sadaka. Mungu anakutazama sana. Anakutazama mno. Usiogope kwa sababu ya wengi ambao huwaoni. Wako watu wengi hapa. Hapa iko Mbeya nzima. Na hapo hapo wewe unaweza kuikusanya Tanzania nzima. Hata wenye vyeo wote kuwavuta kuwaleta hapa. Hata wote walioko barabarani, madereva wote unawavuta. Unaogopa kitu gani? Kama mtu mmoja anaweza kuisimamia Tanzania, anazunguka Tanzania na mipaka yake yote. Mtu mmoja amefunga na kuomba usiku na mchana, analisimamisha kusudi Tanzania. Wewe unaweza kuikusanya Mbeya yote hapa. Hapa hapa tulipo tunaikusanya hapa. Rufaa tunaileta hapa. Meta tunaileta hapa. Hospitali za mkoa hapa. Hospitali za Ifisi hapa. Wewe ndiye unayetazama, unaileta hapa. Unapoita Yesu, hospitali zote ziko hapa. Wagonjwa wote wako hapa na madaktari wako hapa. Tunasimamisha kusudi hii damu ifanye kazi kwa ajili yao. Usijidharau, unazo nguvu na uwezo mkubwa. Umekusanyika hapa sio bure. Imani hii Mungu anaitumia, anaangalia umebeba nini ndani yako.
Usiogope. Wako watu wanafunguliwa sasa hivi. Kuna watu wanaruhusiwa, wanasema kesho wewe jaza fomu, jaza, lipa madeni yako, ondoka, umefunguliwa kwa wewe kuwepo hapa. Ila wewe hujui kama ni wewe umefanya. Wako watu wanasema bwana, tulipanga operation, wanasema rudi nyumbani, baada ya siku 3 rudi tena, wewe umesababisha. Mwingine arudi nyumbani amejifungua salama, alikuwa yupo kwenye gari anatembea, lakini wanasema bwana, punguza mwendo, punguza mwendo. Wewe ulioko hapa, kukusanyika hapa si bure. Mungu hawezi kuisahau Mbeya hii, Mungu hawezi kuisahau Nzovwe, hawezi kulisahau hili kanisa. Hata usipoona sasa hivi kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanatoka, kuna watu wanaruhusiwa. Sasa hivi kuna watu wamejaa sehemu ya kuruhusiwa, watu wanatoka, wanatoka, wanatoka. Hebu sema wanatoka, wanatoka, wanaruhusiwa, wanaruhusiwa kwa neno la Bwana, wanaruhusiwa. Wagonjwa wote wanapona, wanapokea uponyaji kwa wewe mwenyewe uliyekusanyika hapa. Watu wanapona, watu wanajifungua, watu wanaacha ulevi, watu wanaacha uzinzi, wanaingiwa na hasira ya kwamba kumbe uzinzi ni dhambi. Kwa wewe kuwepo hapa, Mungu anafanya, anajua hii ardhi tuliyokanyaga ni ardhi ya watu watatu waliokusanyika mahali. Mungu anafanya. Sema Mungu anafanya, Mungu anafanya, Mungu anafanya. Sema fanya, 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 fanya Mungu, fanya Mungu, fanya Mungu. Fungua Bwana Yesu kwa jina la Yesu. Nakwambia hivi, usijidharau kukusanyika wewe hapa. Kuna watoto walikuwa hatarini wanaachiwa. Wengine walitaka kuchinjwa kabisa, wanaachiwa, wanasema ametuporomoka huyu, ametuporomoka huyu, lakini haujui ni nini. Wengine wanataka kubakwa, wanaporomoka, wanasema ametuporomoka, ni wewe uliye hapa. Mji Mungu anautazama kuliko unavyofikiri. Mungu hawezi kuchezea mtoto wako. Nataka nikwambie hivi, hawezi kuchezea watoto wa mji huu. Hawezi kuchezea mtoto wako hata kama yuko Sumbawanga anasoma kule. Hawezi, hata huko Tabora yuko huko, yuko salama. Mungu yupo, yuko naye kwa sababu ya wewe kuchukua nafasi. Umefunga kufuli nyumba yako, duka lako, umekuja hapa. Mungu lazima ashughulike. Haleluya, haleluya. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, tuko mbele zako jioni ya leo, tunaomba toba kwa ajili ya hii ardhi iliyotubeba katika jiji la Mbeya, katika mji huu, katika kanisa hili. Tunaomba toba, tunaomba toba kwa ajili ya kanisa lote, kanisa la Moravian, kanisa la Moravian katika jiji la Mbeya, kanisa la Moravian Tanzania yote, tunaomba toba. Yesu tukumbuke, kumbuka na watoto wetu, kumbuka kizazi chetu, kumbuka vijana wetu wa kike na wa kiume, mahali popote walipo, tunaomba toba, tunaomba toba. Damu yako ipite mahali popote walipo, tunaomba toba. Shughulika nao, shughulika nao. Kila roho Baba iliyowavamia, iliyovamia viongozi wetu, vijana wetu, wazee wetu, wakina mama, mabinti zetu, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba. Mungu tukumbuke, Mungu tukumbuke, Mungu tukumbuke. Uwakumbuke vijana, uwakumbuke vijana wa kike na wa kiume, roho iliyowavamia, roho iliyowavamia, tunaomba toba ipate kuwaachia kupitia ibada hii, kupitia ibada hii. Hata kama ni magonjwa huko hospitalini yapate kuwaachia, hata kama ni maroho ya kufarakanisha ndoa yapate kuondoka. Madhaifu yoyote, madhaifu yoyote yanayotendeka, yanayokuuzi mahali popote ulipo, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba. Damu ya kwako, damu yako, damu yako kwenye hii ardhi ya jiji la Mbeya, kwenye hii ardhi ya mji huu, ya kanisa hili, tunaita damu yako, tunaita damu, tunaita damu, damu ya ukombozi, damu ya ukombozi, damu ya ukombozi itukomboe. Ninapokombolewa, ninapokombolewa, tunapokombolewa mahali hapo tulipo, ardhi yetu inapokombolewa, Komboa na kizazi hiki, komboa na kizazi hiki, komboa na kizazi hiki, komboa kanisa lako, komboa vijana, komboa vijana, komboa afya yangu, komboa afya yangu, komboa afya yangu, komboa afya yangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ingilia kati mahali popote niliposhindwa, niliposhindwa, naita damu, naita damu, naita damu, naita damu ya Yesu, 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 naita damu ya Yesu. Kwenye hii ardhi iliyonibeba, kwenye hii ardhi ya kanisa la Nzovwe, naita damu, naita damu, naita damu, nakomboa ardhi, nakomboa ardhi, nakomboa ardhi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakomboa madhabahu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naondoa vifungo, vifungo vyote, hata hospitalini, hata huko mashuleni, hata huko mashuleni, hata huko barabarani, vifungo vyote, vifungo vyote, kila aina ya vifungo, vifungo vya maonezi, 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 naviondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naondoa vifungo, naondoa vifungo, vifungo vyote, vifungo vyote, vifungo vyote, naviondoa, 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 naviondoa vifungo vyote, vifungo vya giza, vifungo vya giza, vifungo vya giza, vifungo vya vyote vinavyonifuatilia, iwe ni magonjwa, iwe ni mauti, iwe ni mauti, iwe ni mizimu, uwe ni uganga, uwe ni ushirikina, iwe ni maroho yaliyotupiwa kwangu, anza kuniachia, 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 achia, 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 achia magonjwa yote, achia maonozi yoyote, achia, achia, achia na watoto wetu, achia na watoto wetu, achia na familia zetu, walioko hapa na walioko mbali. Roho yoyote, roho yoyote, roho yoyote ianze kuachia, ianze kuachia watoto wetu, watoto wetu, watoto wetu. Hebu endelea kumwambia Mungu, mwambie Mungu achia. Wewe unajua kama ni kazi, roho ziachie. Kama ni vita, roho hizo ziachie. Kama ni mapepo, roho hizo ziwaachie. Kama ni magonjwa, roho ziachie. Kama ni mitego, kama ni mitego, kama ni maroho yaliyovamia watoto, kama ni maroho ya uharibifu, maroho ya zinaa yaliyotawala Tanzania, Mbarizi, Mbarizi, hapa Mbeya, hapa Nzovwe, hapa Nzovwe, hata huko Uyole, hata huko Mwanjelwa, hata huko Mbeya, hata huko Sokomatola, damu ya Yesu ipite, vijana wote waokolewe na hayo maroho huko Kabwe, huko huko, damu ya Yesu ipite jiji lote la Mbeya na nchi yetu. Maroho yote yaliyotupa kuvamia watu, maroho yote, maroho yaliyokamata ya tamaa na zinaa, ya mafarakano, yanayoharibu vijana, yanayoharibu watoto, yanayoharibu afya, roho zote zianze kuondoka, ziachie mji, ziachie hili jiji, ziachie hili kanisa, ziachie vijana. Roho zozote zilizovamia ziachie, ziachie. Simamisha kusudi, mwambie Bwana Yesu, ziachie katika jina la Yesu, ziachie roho zinazokamata vijana, zinazowaburuza vijana, zinazowaburuza vijana. Ndoa nyingi zimeharibika, ndoa nyingi zimekufa, watu wanajiuza, wamejisahau, watu wanatumikishwa na uganga na ushirikina. Iko damu ya Yesu, usimpe nafasi. Mwambie Bwana, vijana waanze kukunyima nafasi, wajue, wafunguliwe macho, wafunguliwe macho, wafunguliwe macho ya mioyo yao, macho ya mioyo yao yafunguliwe. Vijana wa jiji hili waanze kukimbia, waanze kuikimbia dhambi, waanze kukimbia uovu, waanze kukimbia michanganyo, waanze kukimbia, Una uwezo wa kusababisha watu wakafunguliwa hata kule hospitalini rufaa, kule Meta, kule mkoani, kule Ifisi, vijana huko vyuoni ambao wamekamatwa na roho za uzinzi zimekamata, roho za ushoga zimekamata. Wewe hapa unaweza kulisimamisha kusudi kuhudhuria hapa isiwe bure. Tutoke na watoto wetu, tutoke na familia zetu, tutoke na ndoa zetu, tutoke na afya zetu, tutoke na watoto, tutoke na vijana wetu, kwaya zetu, watumishi, wachungaji na wazee wa makanisa, wote wapate kufunguliwa kupitia hii ibada, mkutano huu, wapate kufunguliwa, magonjwa yapate kutoka, magonjwa yapate kuyeyuka, laana zipate kuyeyuka kwa jina la Yesu. Giza lipate kuondoka kwenye mji huu, giza lipate kuondoka kwenye mji huu, giza lipate kuondoka kwenye tumbo lako, giza kwenye kizazi chako, giza, nguvu za giza zipate kuachia kwenye hiyo afya yako, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza zipate kuachilia mitego ya kuzimu, mitego ya kuzimu inayotangatanga ipate kuwaachia vijana, wakina mama, hiyo mauti, hiyo mauti ipate kuondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na hayo maumivu, na hayo maumivu yapate kukuachia mpaka kule nyumbani, mpaka kule nyumbani, huko huko ulikolala, nguvu za giza zipate kukuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, tunakushukuru jioni ya leo, tunakushukuru jioni ya leo kwa damu yako, kwa damu yako inayotutetea, kwa damu yako inayofungua vifungo, kwa damu yako inayoondoa giza, kwa damu yako inayoondoa mitego, inayoondoa magonjwa, inayosamehe dhambi, inayosamehe dhambi, inayosamehe dhambi, inayoondoa vita, inayoondoa vita, iondoe kila vita, iondoe kila vita. Asante kwa kuondoa kila aina ya misiba, kila aina ya mitego, kila aina ya laana, kila aina ya mikosi, kila aina ya baraa, kila aina ya vita, kila aina ya miungu, kila aina ya vifungo, kila aina ya maroho yaliyotumwa kutushambulia. Asante kutuondolea kwa damu ya Yesu. Sikia Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza kwa wema wako na fadhili zako, kwa wema wako na fadhili zako. Wako watoto wako hapa, Mungu umewahudumia, wengine wako mbali, wengine wako hapa. Baba, tunakuomba Mtakatifu, mtakatifu, damu yako ya rehema na toba. Watu wako wanatamani kumunyima nafasi adui, walioko mbali na walioko hapa. Anayesema mimi nataka kumpa nafasi Mungu, kumunyima nafasi shetani kwa mbinu yoyote, lakini pasipo wewe Yesu wa kunipa maarifa siwezi. Inua mkono wako nikuombe hapo hapo ulipo. Hata kama uko mbali unanitazama kwenye televisheni, kwa njia ya mtandao, inua mkono. Uko hospitalini unanisikiliza na kunitazama, inua mkono. Umelazwa kitandani, unasema hii nafasi ni ya ibilisi, ndio maana naingia tu bila shida, maana nafasi nyingi nimempa, kuna hili na hili sijatenda. Wakati mwingine umefanya vitu ambavyo ni vigumu kuvisema. Inua mkono na kuombea hapa hapo ulipo, mimi nakuombea. Fuatisha tu sala hii, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Nisaidie Yesu, shetani asipate nafasi kuanzia siku ya leo kwangu na kwa watoto wangu na kwa wazazi wangu, asipate nafasi. Ninaomba damu yako ipate kuingilia kati kila siku, kila wakati shetani anapotaka kuchukua nafasi Kwa damu yako nipate ushindi katika jina la Yesu, amen.